One SK News.
Lakini leo tulikuwa na kitu kingine cha nyongeza zaidi, tulikuwa tunagawa reflector. Reflector hizi zina mambo mawili. Moja ni motisha kwa bodaboda. Bodaboda anapopewa reflector ambayo dukani inauzwa, yeye anakuja kupata bure, ni heshima kwake, ni motisha. Inamfanya aone kwamba kumbe na mimi nathaminika kwenye jamii ninayofanyia kazi. Lakini la pili, bodaboda hizi zina majina ya maeneo wanayofanyia kazi na namba. Kwa hiyo hizi zitatusaidia sisi kwa bodaboda naye kengeuka, lakini pia kwa abiria aliyebebwa. Akibebwa na bodaboda, bahati mbaya likatokea na kutokea huko mbele, awe na kumbukumbu kwamba alibebwa na bodaboda fulani mwenye namba fulani wa kutoka kijiwe fulani. Umeelewana? Kwa hiyo hili ndio kusudio letu na tumeelewana kwa mapana na wameniahidi kwamba wakitoka hapa watakwenda kuzingatia sheria za usalama barabarani. Kwa ujumla Kagera hususan Bukoba wana tofauti kidogo na maeneo mengine. Wapo wengi wanaotii sheria, wako wachache ambao wanapenda kukengeuka sheria muda mwingi. Kwa hiyo tunachokifanya sasa ni kuhakikisha kwamba hawa ambao wanakengeuka tuwarudishe mapema ili wasiendelee kuathiri wengine. Lakini pia huwezi kuacha kutoa elimu ya bodaboda kwa hawa wanaotumia bodaboda ili waweze kuwa salama wanapokuwa barabarani, wao na abiria wanaowabeba. Kwa sababu gani? Kila siku kwenye hii tasnia anaingia mtu mgeni. Leo ukitoa kwa watu 10, ukija baada ya mwezi mmoja, usitarajie utawakuta wale 10 uliowapa wakati ule. Wako wanaoondoka, lakini wanaoingia pia ni wengi. Kwa hiyo ndio maana utoaji wa elimu ni endelevu kila siku iendayo kwa Mungu, ili angalau hata hawa wanaoingia waendelee kupata elimu mpya. Lakini pia tumejaribu kuwakumbusha pia umuhimu wa kujiunga kwenye vikundi ili waweze kunufaika na fursa ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ili wanufaike na mikopo. Mama ametoa mikopo mingi kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Moja kati ya wanufaika walikuwa bodaboda, lakini bodaboda wetu nao hawajui hili, hawajui kwa sababu hawapati nafasi ya kuambiwa. Kwa hiyo tunapopata nafasi kidogo hivi, sio wenyewe, ukiwaambia wakatumia hii fursa, wanaepuka na ile mikopo ya kulipa bodaboda moja kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 8, mtu analipa mpaka milioni 5 na laki 5, kitu ambacho ni hatari, sio bei, ni aina fulani ya manyanyaso. Lakini wananyanyasika kwa sababu hawana kwa kufanya nini, hawana kwa kwenda, kwa sababu hawana knowledge.
Kwa majina naitwa Abdurahim Kabaju, mwenyekiti wa kituo cha bodaboda stendi ya Kagondo. Mimi nashukuru jeshi la polisi kwa kuwa karibu na sisi mara kwa mara, wakitoa elimu za hapa na pale kila wakati. Polisi kata wetu na polisi mlezi afande Enduru, mlezi wa kijiwe, na afande DTO, afande RTO wamekuwa wakitutembelea na kutatua kero tunazokuwa nazo mara kwa mara kijiweni kwetu. Na pia afande RPC, afande wa mkoa wa Kagera, tumekuwa naye ni mtu wa karibu sana kwa bodaboda. Mpaka unavyoniona hivi nimevaa sare, ni jitihada za yeye ili kusudi tutambulike, abiria hawe salama atakapokuwa amebebwa na bodaboda. Kila mtu atakuwa na sare na namba yake nyuma, mgongoni mwake nyuma. Hivyo tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu, pia na kwa usalama wa sisi na raia tunaowabeba katika shughuli zetu. Mimi kama bodaboda, kwanza kabisa naahidi kufata sheria za usalama barabarani na taratibu zake, pia na sheria zilivyoainishwa na sheria nyingine zilivyoainishwa za nchi kwa raia naowabeba, pia na watumia barabara, maana wana haki ya kutumia barabara na haki ya kuwa salama katika muda wote wanapokuwa barabarani.
Klaus Ngaiza, kijiwe kwa Kagambo. Mimi nalipongeza jeshi la polisi linavyohangaikia bodaboda na utaratibu ambao wameuweka kama mnavyoniona hapa. Mimi hapa nimependeza kwa jambo moja au matano. Mimi hapa kama kiongozi kwa Kagambo na naishukuru jeshi la polisi kwamba unaichukua abiria ambao unambeba, unakuwa naye nyuma, anakusoma Ukimpeleka anakuwa anajua mahali alipokutoa. Kwa kweli naishukuru jeshi la polisi, ina ushirikiano mzuri sana kwa kweli, naipongeza sana na Mungu awabariki.
One SK News.